Runinga Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, Wizara ya Afya sasa imetoa hakikisho kwamba ni kisa kimoja tu cha ugonjwa wa Mpox kilichothibitishwa humu nchini. Katibu wa Afya Mary Muthoni akisema kwamba licha ya watu wengine wawili kuonyesha dalili za ugonjwa huo, sampuli zao bado hazijathibitishwa endapo wameambukizwa ugonjwa huo au la. Haya yanajiri huku maafisa wa afya wakiendeleza uchunguzi katika mipaka mbalimbali ili kuzuia kuenea kumradhi kwa ugonjwa huu, kama Laura Otieno anavyotueleza.
Wiki tatu baada ya kisa cha kwanza cha ugonjwa wa Mpox kuripotiwa nchini, taswira katika mipaka mbalimbali ni kama hii. Wasafiri kutoka nchi jirani ya Uganda walifanyiwa uchunguzi wa kupimwa joto mwilini na baadaye kuosha mikono kama mojawapo ya njia za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Wizara ya Afya ilibaini kuwa zaidi ya watu 150,000 waliopita mipaka ya humo nchini wamechunguzwa.
Madaktari hapa Malaba wako sawa kabisa machoni, tuko sawa katika, wako sawa katika boda. Hata kama sisi clear agent huwa tunapima, tukivuka pande ile tukirudi tutaangaliwa.
From morning we have screened around 500 international travelers, those traveling from Uganda entering Kenya. So here we are just dealing with the signs and symptoms. First of all, if somebody is presenting with high temperature or presenting with skin rash.
Katibu wa Afya Mary Muthoni alitupilia mbali madai ya ongezeko la wanaougua ugonjwa wa Mpox nchini, huku akitoa wito kwa wadau mbalimbali kutoa mafunzo yafaayo kuhusu ugonjwa huu.
We don't have any other confirmed Mpox case unless the one that we talked about, the 42-year-old male. Until when the ministry communicates and states that we have another Mpox case, please let us not start circulating rumors. Let us stop circulating information. If you are suspected, you are not confirmed, you could be having chickenpox or any other disease.
Right now tunaomba muendelee kunawa mikono, kutumia sabuni, na wale wanapatikana nayo usiseme huyu ni wetu, wacha tumfungie blanketi, ndio waonyeshe mapenzi, lakini they must be isolated ili isishike kijiji mzima, hospitali zetu zijae kuliko vile zinafaa kukua.
Wiki iliyopita, Shirika la Afya Duniani WHO lilitoa tahadhari ya kusambaa kwa ugonjwa wa Mpox na kuyarai mataifa mbalimbali kuweka mikakati ya kuzuia mlipuko. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.